Amani ya Bwana Yesu Kristo inayopita amani zote iwe ndani ya nafsi yako, mwili wako na roho yako. Nikukaribishe sana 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 kwa moyo mkunjufu ndani ya Shuhuda, kipindi ambacho kinazungumzia matendo makuu ya Mungu ambayo anayafanya kupitia hema hili la Gombo Maranatha Church, sambamba na yale ambayo anayafanya kwa watumishi wake ambao wanapatikana katika hema hili. Nikukaribishe sana kwa moyo mkunjufu, ungane nami kuanzia mwanzo hadi tamati ujue yapi ambayo Mungu anayafanya kupitia hema hili la Gombo Maranatha Church. Mimi naitwa Frank Faxad, nikukaribishe sana ndani ya Shuhuda. Kama nilivyoweza kujuza hapo awali ya kwamba hiki ni kipindi cha shuhuda na zipo shuhuda nyingi ambazo Bwana anafanya katika hema hili. Naamini kupitia shuhuda hii ambayo leo unaenda kuisikia, basi muamini Bwana anakwenda kukubariki na kufungua popote ulipo katika ulimwengu huu, katika bara lolote uliopo, amini kwamba Mungu yupo na atakufungua na atakuwezesha kivyote. Nipo na dada ambaye ameweza kufika katika huduma hii na Mungu amefanya jambo kwenye maisha yake, na leo anayo shuhuda ya kuweza kueleza ulimwengu kitu gani ambacho Bwana amefanya kwenye maisha yake. Karibu sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mtu ambaye anakutazama sasa hivi anataka kujua unaitwa nani na ilikuwaje ukafika katika huduma hii.
Kwa majina naitwa Herieth Ezekiel, ila mpaka nafika kwenye huduma hii ya Gombo Maranatha ni hali ambazo nilikuwa nazipitia kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kipindi napitia majaribu, mateso, huzuni, upweke, nikapata neema ya kufika Gombo Maranatha kupitia mdogo wangu ambaye anasali hapa. Kuna kipindi nilikuwa nasumbuliwa sana na tumbo. Nimesumbuliwa muda mrefu sana tangu yani nilivyojitambua kuwa binti. Lakini ndani ya hicho kipindi chote nimetumia madawa ya asili, ya hospitali hivyo. Lakini ikafika hatua sasa nikakata tamaa kabisa, yani nikawa sasa sisali popote. Yani nikawa mpagani, sio wa kanisani, sio wa msikitini. Lakini baada ya kuona sasa majaribu yamenizidi, nikamtafuta mdogo wangu, nikamwambia naumwa. Akaniambia unaumwa nini dada? Nikamwambia ninajisikia vibaya vibaya mno. Akaniambia basi nakumbuka kuna kipindi nilikwambia nikupe namba ya mama kuhani wa Gombo Maranatha. Nikamwambia nipe, kwa sababu nilikuwa nimekamatika. Kweli akanitumia ile namba, nikampigia, ulikuwa mwezi wa 7 nikiwa niko Tabata. Nikawa napiga ile namba lakini ikawa haipokelewi kwa wakati. Nikawa namwambia mdogo wangu, mbona ile namba asipokelewi? Akaniambia dada wewe endelea kupiga tu, atakupokelea. Kweli sikukata tamaa, nilipiga sana simu hiyo siku kwa sababu nilikuwa najiona kabisa siwezi, sijiwezi tena. Yani hapana, nilikuwa namhitaji Mungu kwa wakati huo zaidi. Kweli baada ya mida akaipokea ile simu, akaniombea. Ilikuwa mchana, niliombewa karibia kama saa hivi. Niliombewa. Baada ya muda mawasiliano yakawa yamekata. Baada ya yale mawasiliano kukata, lakini yani baada ya yale maombi sasa nikawa nipo kwenye hali mbaya zaidi ya ile ya mwanzo. Hali mbaya zaidi ya ile ya mwanzo kwa sababu nilipitia maumivu makali ambayo sijawahi kuyafikiria wala kuyapitia kipindi hicho. Kweli basi baada ya muda, baada ya kufika kama usiku wa saa 6, maombi nimeombewa mchana, lakini shuhuda nilikuja kuona vitu vinatoka usiku. Vile vitu vilinistaajabisha kwa sababu ni vya kutisha kwa macho ya kawaida hivi, kwa akili za kibinadamu vinastaajabisha. Lakini nikasema sasa hichi ni nini? Ikanichukua muda kukielewa, lakini nikawa nimepiga picha.
Nikawa nimevihifadhi kwenye simu. Ila mama ambaye ndo mama kuhani akaniambia kwamba kesho Ijumaa tunamkesha, kama utaweza tungependa uwepo kwenye mkesha. Nikajikuta yani nguvu ya Mungu iko ndani yangu inanisukuma, yani najikuta kabisa mimi tena kuishi yale maisha kwamba sina imani, sina dini. Yani nikajikuta yani siwezi kuvumilia kiukweli. Yani ile siku ya Alhamisi niliona Ijumaa ni mbali sana. Nililala nasoma saa mpaka kuna kucha asubuhi. Kumekucha asubuhi nikajiandaa kweli, nikafunga safari, nika kwa sababu mkesha unaanza saa 3, saa 3:30 au kamili.
Saa 3 kamili.
Ya, basi nikawa nimefika pale Gombo Maranatha ambayo ipo Dar es Salaam. Kwa maelekezo kweli nikafika mkesha, nikakesha vizuri. Nashukuru Mungu alifanya uponyaji ndani yangu kwa kiasi kikubwa mno. Kwa sababu kipindi cha nyuma nilikuwa naishi, yani sijisikii kufanya kazi ya kuingiza pesa, sijisikii kwenda kanisani, na imagine nimepanga chumba.
Kwanza ulikuwa unakaa wapi kwani?
Kipindi cha nyuma kabisa nimekaa Morogoro miaka kama 5. Baada ya kuishi Morogoro miaka 5, nikaona Morogoro sasa afya yangu inazoofika kwa sababu yani ukiona yani nikishafikisha kama laki tu akiba ndani, maradhi, pesa inaishia kwenye kujitibia. Ukishajitafuta umejichanga imefikia laki, maradhi. Kwa hiyo sasa ikafika hatua mamangu akaniambia kama hali ya hewa ya Morogoro imekushinda kwa nini usirudi Dar? Na kipindi hicho nilikuwa sijisikii kabisa, yani sijisikii kukaa. Kipindi niko Morogoro nilikuwa nafanya kazi, lakini ile kazi nilikuwa najikuta ninakuwa na hasira za ajabu, na nuna yani muda wote na fura. Wateja sasa ikawa imefika kipindi kwamba wateja sasa baadhi wakawa wamenikariri kabisa kwamba Herieth ikishafika jioni Herieth anakuwaga na hasira, kama hajakumaliza kukusuka basi jua ikifika jioni ni mida ya makasiriko. Kiukweli nilikuwa najikuta nafsi yangu inajaa uchungu, hasira, yani sina furaha ya kuendelea.
Hiyo hali ilianzaje yani? Ulikuwa nayo ama ilitokeaje mpaka ukaanza kuwa na hali kama hiyo?
Yani ile hali hata sielewi ilitokana na nini. Ile hali ilikuwa ni ghafla mno. Kwa sababu nakumbuka kipindi nikiwa huko Morogoro, nipo kazini mida kama ya jioni hivi kwenye saa 11, saa 12. Yaani nikajikuta ni kama kitu kimeingia ndani ya mwili wangu. Naanza kujihisi machozi yanalenga machoni. Alafu kichwani mwangu yani kunaniambia kitu, yani piga kelele, yani ni shout, yani kwa sauti kubwa, alafu niko barabarani sasa. Ofisi zetu ziko barabarani, alafu ni stendi. Ile hali nikajikuta siwezi kuvumilia, ila tu nashukuru Mungu hakuniacha nifedheheke pale barabarani, japokuwa sikuwa na sali, sikuwa naenda kanisani, yani nilikaa bila kwenda kanisani karibia miaka si chini ya miaka 3. Sijakanyaga kanisa.
Kanyaga kanisani. Kitu gani ambacho kilikuwa kinakufanya usiende kanisani?
Yaani
Ni majukumu ama ilikuwaje?
nilijikuta tu najikeep busy na vitu ambavyo havina faida.
Kitu gani?
Yaani naona tu bora niende kazini kuliko kwenda kanisani. Yaani bora niende kazini kuliko kwenda kanisani. Yaani hata ile kutenga siku moja katika wiki kwamba ni Jumapili niende nikahudhurie ibada, nilikuwa bado naona yani inanibana.
Wakati upo Morogoro, hiyo changamoto ambayo ulikuwa nayo mbali na kuwa na hiyo ya hasira, kulikuwa kuna issue nyingine?
Issue ambayo ilikuwa inanisumbua sana sana ni kama nilivyosema awali, ni issue ya tumbo.
Ilikuwaje?
Kwa sababu kuna kipindi tumbo kama lilikuwa linajaa gesi, watu wanakuambia ni dalili za vidonda vya tumbo, lakini mara usile dagaa, usile pilipili, usile yani maharage, yani vile vitu ambavyo vinapelekea hiyo hali. Kwa sababu kuna kipindi kweli nililazwa hadi hospitali masaa kadhaa tu kwa ajili ya tumbo, wakidai kwamba ni vidonda vya tumbo.
Lakini sasa baada ya kufika Morogoro ile hali ilikuwaga yani haikuendelea. Yaani kusema kwamba ni kidonda cha tumbo nikasema siwezi kukiendekeza. Kama ni kidonda cha tumbo siwezi kukisikiliza kwa sababu maisha yangu hayawezi ku manage hayo mambo yote ambayo yananitaka niishi. Kwa hiyo nikawa naishi tu kama mpagani, kwamba nikaanzaga kusali kanisa moja la kiroho, tena nikasali nikaacha. Nilivyoacha hapo sasa ndo nikasema mimi tena kanisani, kwamba kanisani michango imezidi. Michango ni mingi, siwezi kuendelea na kanisa. Yaani muda wote mimi nawaza kutafuta hela nipeleke kanisani? Hapana. Ila sadaka natoa. Sadaka natoa. Lakini yani ile michango sijui hivi sijui vile ilikuwa inaniwia ugumu. Nikajikutaga tu nimekuwa mzito, nimekuwa wa nyumbani, kazini, nyumbani, kazini, sio wa kanisani hivyo. Lakini baada ya kuja huku sasa mpaka nafika Gombo Maranatha, ni hiyo hali ya hivyo hivyo, ni tumbo. Baada ya kuombewa na niliona kabisa Mungu katenda miujiza mikubwa. Nikasema hata siwezi. Yaani siwezi tena kuishi yale maisha ambayo nilikuwa naishi awali. Acha niende huko huko, nijiweke karibu na Mungu. Ndio chanzo tena cha kutoka Tabata kurudi wapi? Kibamba, Kibaha. Basi naishi tangu hapo, naishi Kibaha kweli. Naendelea na huduma ya Gombo Maranatha, lakini siku hadi siku Mungu anazidi kunifungua na kunifunulia vitu vingi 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 mno ambavyo kwa akili za kibinadamu haikuwa kazi rahisi.
Sawa, umeweza kumsikia Herieth amefunguka kwa nafasi fulani ya kwamba tatizo lilianzia tangu akiwa Morogoro, ambapo ameweza kusikia kuna kitu fulani kiliingia wakati ambao alikuwa anatembea ambacho kinamsababisha hata aweze kupiga makelele, jambo lilomlazimu kila anapofika jioni anakuwa ni mtu wa hasira, ni mtu wa kuchukia, magomvi. Lakini akabidi atoke Morogoro sasa baada ya kuona hali ya kimaisha imeanza kuwa ngumu na kuhamia Dar es Salaam. Na hapo mwanzo alikuwa anakaa Tabata. Tabata alikuwa anakaa kwa nani?
Tabata mara ya kwanza nilikuwa naishi kwa mamangu mdogo. Lakini baada ya changamoto za kujiona kwamba nimekuwa mkubwa siwezi kukaa nyumbani kwa mzazi, nikapanga chumba. Nikapanga chumba, nimeishi miezi kama miwili hivi. Baada ya hapo sasa ndo nikaja Kugoma.
Wakati huo ambao umepanga chumba kulikuwa kuna kazi unafanya?
Sikuwa na kazi yoyote.
Unawezaje kulipa kodi?
Yaani nilipopambana nikapata ile kodi ya mara ya kwanza tu ya kulipia miezi ile ya mwanzoni. Basi. Yaani nilichokuwa namuomba Mungu, mimi ninapambana kama hivyo, umeenda nimesuka watu hivyo. Nimepata hela ya kula, yani nikishakula tu, yani mimi nina uhakika nimekula milo yangu miwili, mmoja, yani hivyo, yani na relax kabisa. Sikuwa hata naona haja ya kufanya kazi. Lakini naweza nikaongelea kwamba Gombo Maranatha kuna Mungu. Yaani Mungu yuko mahali hapa kiukweli. Katika makanisa yote ambayo nimepita, nimeabudu, muujiza ambao Mungu ananitendea kwa hapa ni zaidi ya kote nilikopita.
Mtu anakutazama sasa hivi anataka kujua ilikuwa kuna ugumu gani wewe kutoka Tabata kuja Kibamba? Yaani uliwezaje kuhama? Na unajua kabisa mimi kule nilikuwa na kazi yangu ilikuwa haiwezekani, lakini kitu gani ambacho kilikufanya mpaka ukaona kuna haja mimi kuhama kutoka Tabata kuja Kibamba kukaa karibu na madhabahu?
Nachoweza kusema yani kwamba wakati wa Mungu ni wakati sahihi. Kwa sababu haikuwa kazi rahisi kutoka Tabata kuja Kibamba. Kwa sababu Kibamba ni nyumbani, lakini nilifanya kama sehemu ya kuja tu kutembea na kuondoka, ya kuja kusalimia na kuondoka. Lakini yani baada ya kuombewa kuna nguvu iliingia ndani yangu na kujikuta siwezi kukaa mbali na mama yangu.
Ndio chanzo cha mimi kuona sasa kuichukia Tabata na kujiona siwezi tena kuishi Tabata. Na mimi mwenyewe kwa kinywa changu nilimwambia mama, nataka nirudi hapa nyumbani. Mama akaniambia sawa, kupanga uliamua mwenyewe na madam umeamua mwenyewe kurudi, sawa, kwa sababu hapa ni nyumbani kwenu, rudi. Nakumbuka hiyo siku nikajibeba mimi mwenyewe nikiwa na akili zangu timamu. Nikaenda Tabata, nikafungasha kila kilicho changu, nikarudisha nyumbani. Na tangu hapo najikuta kabisa kwamba yani hata kama na ningeishi Tabata, yani bado kuna akili ingekuwa inanibugu kichwani mwangu kwamba nisingeweza kuendelea kutokana labda na mwendo, labda ningekuwa nasingizia labda nauli, lakini Mungu tu yani kama nilipigwa kofi kwamba geuka, simama hivi. Ni kweli nimerudisha vitu nyumbani na Mungu aendelea kunifunulia vitu vingi na vingi na zaidi. Ndio maana mpaka leo hii nimerudi nyumbani na sali Gombo Maranatha, na kuna vitu vingi Mungu azidi kunitendea.
Hilo tatizo la tumbo ambalo ulikuwa nalo baada ya kufika kwenye madhabahu hii, umeonaje mapokezi yake, namna ulivyokupokea na namna unavyoendelea kusali? Wakati mwingine tunakuta mpaka kule Kibamba unakuwa unapiga 2 in 1. Hii unawezaje?
Yani cha kusema
Ingekuwa ni mtu mwingine akisema mimi tayari nimeshaombewa, nimeamua niondoke. Kuna kwa hiyo umefanya, imewezaje?
mimi, yani kuna kitu yani najiona bado Mungu ana yani naona Mungu kabisa bado, yani kuna kitu Mungu kakiweka mbele yangu. Kwa sababu hata nikilala kama ni siku ya Jumamosi, kama nimelala nyumbani kuamkia Jumapili, kuna kitu kabisa kinaniamsha, amka nenda kanisani, amka nenda kanisani. Kwa hiyo naamini ni Mungu, sio kwa akili zangu, sio kwa fahamu zangu, ni Mungu pekee ndo ananitendea haya.
Sasa hivi unajionaje yani baada ya kufika kufanyiwa maombi, unajionaje afya yako na hali yako, ile hali ya hasira, ile hali ya tumbo, unajionaje sasa hivi?
Yesu ni mzuri. Yaani kwa Mungu kuna raha. Kwa sababu vile vitu ambavyo vilikuwa vinanipitia huko nyuma, changamoto zote, maumivu ya tumbo, kukosa raha, kukosa furaha, yani nafsi muda wote imekaa inasononeka, ile hali kadri ninavyozidi kusali Gombo Maranatha, ile hali imeisha kabisa kabisa. Yaani sasa hizi najikuta tu nanenepa. Sielewi. Najikuta tu nanenepa, nanenepa. Yaani kiasi kwamba sasa hivi naitwa Dada Bonge.
Dabonge.
Naitwa Dada Bonge. Kwa sababu nilikuwa sijisikii kufanya kazi, lakini nilipoanza tu kusali Gombo Maranatha, nguvu ya kufanya kazi ilipotokea, confidence ninayo. Wakati kipindi cha nyuma nilikuwa nawaza, nifanye mimi kazi fulani, watu watanifikiriaje? Watu wakiniona watanionaje? Lakini kwa Mungu kuna raha. Kwa Mungu kuna raha, moyo wangu una amani. Na amani ya moyo, yani akili yangu ina amani, kila kitu, yani niko sawa.
Kuna makanisa mengi sana kutoka Morogoro mpaka wanafika hapa Kitabata pia na Kibamba pia ambapo wameweza kufika. Kwa nini Gombo Maranatha, kitu gani ambacho nakiona ni cha tofauti? Kwa sababu naamini kuna watumishi pia wanafuatilia na kuna baadhi ya watu pia unapata kuwatazama au kuwasikia namna ambavyo wanaendesha huduma zao.
Naweza nikaongelea vitu kama viwili ama vitatu. Gombo Maranatha na baba yetu kuhani Alista, na mama yetu Ania ni familia ambayo inakuweka karibu.
Yaani tofauti na watumishi huko tulikopita. Ila Gombo Maranatha viongozi wake ni wakarimu, ni wanyenyekevu mbele za Mungu, hata kwa waumini wake, ni wasikilizaji wa shida za mtu mmoja mmoja. Wanampa mtu nafasi ya kujielezea kile kitu ambacho kinamsumbua. Na kingine ni watu wanaojali sana sana tu. Kwa mimi, kwa muda mfupi ambao nimesali hapa, nimewafanya sio viongozi, yani kwenye nimewapa nafasi mbili. Ni viongozi wangu wa kiroho, pia nimewaweka kwenye nafasi ya wazazi. Wananilea kiroho pia. Na kuna vitu vingi najifunza kupitia wao. Yeah. Kuna vitu vingi najifunza kupitia wao. Kwa sababu hata siku ya kwanza walinipokea vizuri, na mpaka leo hii, mpaka dakika hii ninavyoongea, wananipa muda wa kunisikiliza changamoto zangu, magumu yangu, wananitia moyo, ninaombewa, yani mwili wangu una amani, niko sawa.
Mmemsikia dada Bonge Herieth, ama yeye alivyosema sasa hivi anaitwa dada Bonge, na ameanza kunenepa, maisha yameanza kukubali baada ya kufika katika madhabahu ya Bwana kwa Maranatha Church. Kwa Maranatha, kama nilivyokujuza hapo awali, kuna makanisa mawili, ambayo moja inapatikana mkoa wa Pwani, jingine lipo Dar es Salaam Kibamba. Hapo awali aliweza kufika Kibamba Dar es Salaam, Mungu akafanya na ikamlazimu kuweza kutoka Tabata kuhamia Kibamba ili ajiungamanishe na madhabahu moja kwa moja. Kibamba alikuja kwa mama yake mzazi, ambapo ndipo anaishi naye, anakaa naye hivi sasa, na anaanza kuona kitu ambacho kina mabadiliko, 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 anaanza kuona Mungu akifanya zaidi na zaidi. Kwa ujumla mtu anataka kufahamu ambaye anatazama, mama anakuonaje mtoto wake kwa hali hivi sasa uliokuwa nayo pamoja na mdogo wako kwa ujumla?
Kwanza nimuongelee mama yangu. Mama yangu anamshukuru Mungu sana kwa sababu kipindi ambacho nilikuwa nimeasi kabisa kanisa, alo ilikuwa inamuuma kwa sababu ni mtoto ambaye alijitahidi kumlea katika misingi ya imani, sababu hadi kwaya nimeimba. Hadi kwaya nimeimba, lakini dunia ilipokuja ikanibeba, ilinibeba mzima mzima. Ilinibeba mzima mzima, sio kupitiliza, lakini ilinisaulisha kuhusu kusali. Yaani kwenye sala nilisahaulishwa. Ila na mdogo wangu pia anazidi kunisisitiza, ananiambia usiache dada, usiache, kazana. Mungu mahali hapa Gombo Maranatha anaonekana dhahiri, yani anashuka kama alivyo. Yeah.
Kuna kitu kimoja hujazungumzia, naamini Mungu amefanya na sijajua kwa nini hujaamua kukizungumzia na hujaamua kukiweka wazi. Kwa ajili ya utukufu wa Kristo, naomba mtu ambaye anakutazama pia ajue kitu gani kingine Mungu amefanya licha ya kwamba umepona, sasa hivi unaendelea vizuri, hali yako imerudi katika hali ya mwanzo, lakini kitu gani ambacho kimeongezeka baada ya wewe kuendelea kusali? Karibu sana.
Kitu kama kipi?
Unamshuhudia Kristo kitu gani ambacho ameongeza? Najua kuna kitu ambacho Bwana amefanya, na mtu ambaye anatazama saizi anataka kufahamu kwa nini iko kitu gani ambacho Bwana amefanya. Sawa, kweli umekuja umefunguliwa, umepona. Je, kuna cha ziada ambacho Mungu amefanya tofauti na hicho? Tuambie.
Amina. Kitu cha ziada ambacho Mungu amefanya kupitia Gombo Maranatha. Hichi kitu kukiongelea kinaniwia ugumu, lakini naamini Mungu atafanya. Kanipatia mwenza kupitia Gombo Maranatha, kupitia maombi ya Gombo Maranatha na waumini wake, kanipatia mwenza. Ndio.
Mungu akubariki sana, ubarikiwe sana. Hongera kwa hilo.
Asante. Kwa hiyo siku si nyingi Mungu atafanya njia, mambo yatakuwa kama yalivyopangwa. Tuzidi kuomba Mungu, kila kitu kikae kwenye mstari.
Yaani kwa ufupi ni kwamba alikuja Gombo Maranatha, alikuwa kweli na changamoto ya maradhi na Mungu akamfungua kupitia changamoto aliyokuwa nayo. Lakini moja kati ya kitu kingine ambacho kilikuwa kinamkwamisha ni pamoja na kuishi kwa upweke miaka mingi. Kwa hiyo hatimaye kwa mara ya kwanza amepatikana mtu ambaye yupo tayari na anaridhia kwa ajili ya kuweza kupeleka posa. Inawezekana hata Mungu akibariki naye mwaka huu tukaufinya msosi, tukaufinya na ikafanyika ndoa kubwa sana na yenye baraka pekee, na vyote utukufu kwa ajili ya Kristo. Kwa maana huyo mwenza pia baada ya kufika kuombewa, maana amepata, maana hapo mwanzo alikuwa hayupo.
Yeah.
Kwa maana baada ya hapo amepatikana. Wengi walikuwa babaishaji, wanakuja wanakuja wanasema sisi tunataka kuoa, lakini kumbe ni wababaishaji.
Kabisa. Wanapita
Lakini sasa hivi amekuja mtu ambaye ana kusudi la kweli la kutaka, naona na hofu ya Mungu kabisa, hata ana mpango wa kuja kumuoa.
na hofu ya Mungu pia.
Kitu ambacho mtu anataka kutazama sasa hivi, tunamwambiaje mtu ambaye anakutazama popote alipo duniani kwa habari ya huduma hii kwa ujumla?
Kwanza ni kuamini, kwa sababu yani chochote ambacho unakifanya ukiwa una imani. Mimi naweza nikasemea kwa upande wangu kwanza kwamba kipindi naishi maisha hayo ya upweke, nilikuwaga nilishajikatiaga tamaa tu kwamba huenda yamkini mimi wa kwangu bado hajaumbwa, wa kwangu bado hajazaliwa. Lakini Gombo Maranatha, Mungu anajibu kwa wakati kabisa. Yaani hapepesi macho. Yaani anakunyooshea mambo yako vile unavyoomba. Ukisimama katika njia na kweli, unafunguliwa na unapokea. Kwa hiyo ambaye unanitazama, cha kukushauri, kama uko mbali, tunapatikana Gombo Maranatha GM nini?
J Media anaweza kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii kwa namba za simu.
G Media. Kwenye mitandao ya kijamii,
Anaweza kufika Kibamba.
ama unaweza ukafika Kibamba Shure, unashuka Kibamba Shure, utachukua bodaboda, utamwambia anaelekea Delini.
Kibamba gani?
Delini kabla hujafika Mnarani, Delini Mnarani, ya Delini Mnarani, utaona bango
Gombo Maranatha Church.
la Gombo Maranatha Church. Ukifika hapo ukiuliza tu unapelekwa mpaka madhabahuni.
Bwana, kuna mtu anajiuliza anasema unafika pale kuona mtumishi unataka ndani niandae kitita gani?
Huko injili ni bure. Yaani gharama ni nauli yako. Kama unatokea mikoani, gharama ni nauli yako. Injili haiuzwi, tofauti na watumishi wa Mungu hao wanaofanya biashara. Kwa sababu mimi mpaka dakika hii sijaona gharama yoyote niliyoitumia. Sijaona. Sijaona. Hakuna gharama, ni wewe na moyo wako kuufungua kwa Bwana ili Kristo atende kazi ndani yako basi.
Wanasema hakuna cha ziada ambacho tunapewa kwa ajili ya upako
Mimi hicho sijaona kiukweli. Sijaona. Sijaona. Tofauti na watumishi wengine.
au neno la Mungu tu.
Neno la Mungu tu ni kutembea na Biblia, kumjua Kristo hivyo. Hakuna cha sijui malipo, sijui nini, hamna. Hamna gharama yoyote. Ni moyo wako tu kuufunua na kupokea kile ambacho unafundishwa na kukiamini basi.
Ilikuwa na Herieth leo, tulikuwa tuna exclusive ya shuhuda yake, ameelezea kwa upana zaidi, bila shaka umemuelewa na ikutie moyo wote unaponitazama ulimwenguni ya kwamba haijalishi una shida namna gani, una ugonjwa la namna gani, una dhiki ya namna gani, binadamu yoyote katika sayari hii dunia ameshindwa, iwe ni daktari, iwe ni ndugu, jamaa, marafiki, waamini kwamba yupo Kristo Bwana Mwokozi ambaye atakuvusha katika hiyo changamoto ulionayo, shida ulionayo. Haijalishi na miaka 10, miaka 20, miaka 7, miaka hata zaidi ya hapo, lakini ukimwamini Kristo tu, na kuifuata madhabahu ya kweli ya Bwana Mungu wa majeshi, amini atakufungua na atakutoa katika hiyo dhiki ulionayo, changamoto ulionayo. Muamini tu kwamba yupo Bwana Mungu wa majeshi. Kwa kile ambacho amezidi kufanya kwenye hema hili, tutaachia utukufu wote ni vya kwake, na yeye ndiye Bwana. Mimi nikushukuru sana sana kwa kuweza kufika na kukubali kuanza kuja kumshuhudia Bwana.
Amina.
Amina. Amani ya Bwana Yesu Kristo apita amani zote ndani ya nafsi yako, mwili wako na roho yako. Mimi naitwa Frank Alfaxad, nikushukuru sana kwa kuitazama Shuhuda kuanzia mwanzo hadi wasaa huu. Mungu akubariki sana popote pale unaponitazama duniani. Endelea kufuatia vipindi ambavyo vipo katika Gombo Maranatha Church. Kuna kipindi hichi cha Shuhuda, The Great Moment, mwanamke na uzao wake, na Gombo la Kristo, na vingine kadha wa kadha vinazidi kuja kadri Bwana anapotupa kibali, utaviona kupitia hema hili la Bwana Gombo Maranatha Church. Na kusii ikiwa kuna kipindi chochote kinakubariki, usisahau kucomment, kulike na kushare popote pale unapotazama ulimwenguni. Naamini kwamba Mungu atakubariki popote ulipo. Ikiwa una shida ya maombi na maombezi, unaweza kupitia namba ambazo zinapita kwenye screen yako, utapokea maombi popote ulipo duniani. Cha muhimu unaweza kupiga tu. Pia kuhusiana na sadaka yako, zipo namba ambazo zinapita chini ya screen yako, tumia hizo na sadaka yako itafika moja kwa moja madhabahuni, na akiwa kwamba ni mfuatiliaji wa Gombo Maranatha Church, utaisikia live sadaka yako ikiombewa katika madhabahu ya Bwana Gombo Maranatha Church, na hala haitakuwa za kugushigusha. Sema nimetuma tu sadaka yangu, mbona sijaona kama ikiombewa, ikifanywa hichi. Hapo utaishuhudia sadaka yako ambayo utaiwasilisha kupitia namba ya simu unayoiona hapo kwenye screen yako, kupitia mitandao yote sambamba na benki ambayo unaiona pia kwenye screen yako hapo. Kushukuru sana, mimi Frank Alfaxad, nikutakia na wakati bora pekee na mzuri. Asante kwa kunitazama.